Chukua daftari lako na Biblia yako. Inamisha uso wako. Baba yetu uliye hai Yesu Kristo, ninarudisha sifa na utukufu kwako kwa sababu ya wingi wa rehema zako. Ninaomba kwa namna ya rohoni Baba, tunapokwenda chakula cha kiroho, tunakwenda kula chakula cha kiroho, ninaomba utukufu wako Baba utuzunguke na kila aliye mbele za uso wako. Neno lako takatifu liloliandaa Baba likawe uponyaji kwake. Umeliandaa leo kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kaka huyu, ili Baba aweze kuvuka na kusonga mbele kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie jirani yako, mwambie karibu uwe huru kwa jina la Yesu. Kuna milango iko 7 ya kuweza kuona utukufu wa Mungu. Milango hii, jambo la kwanza kabisa ni neno la Mungu likae kwa wingi kwako. Jambo la pili, katika neno hilo uwe na imani. Imani inatakiwa. Jambo la tatu, uwe na maombi, milango ya kuona uso wa Bwana. Jambo la nne, sadaka. Sadaka ni mlango ambao utamuona Bwana. Na jambo la tano ni zaka. Jambo la sita, nadhiri. Kama hujaandika vizuri, nimesema ni neno la Mungu linaanza. Jambo la pili nimesema imani. Jambo la tatu nimesema maombi. Jambo la nne nimesema sadaka. Jambo la tano nimesema zaka. Jambo la sita nadhiri. Jambo la mwisho nabaki nalo. Mbona mnaniangalia sana? Nabaki nalo. Mpigie Yesu makofi. Leo niko kwenye mlango huo mmoja wa nadhiri. Ninaomba sana nisikilize vizuri, na ninaomba sana Mungu akupe kibali, masikio yako yafunguke. Ndugu zangu katika Kristo, mara nyingi sana hatujajua kwamba nadhiri inaweza kukufunga, nadhiri inaweza kusababisha magonjwa, nadhiri inaweza kukusababishia ukawa hufanikiwi jambo lolote. Naomba nipe masikio yako. Tukisema nadhiri, wengi wanakimbilia kwenye fedha walizoahidi. Hapana. Nadhiri ni kitu ambacho unatamka kwenye kinywa chako, unamwahidi Bwana aliyekuumba. Unapotamka nadhiri mbele za Bwana, kuna malaika mtakatifu anaandika ulichokisema kwenye kinywa chako, na Mungu anasubiri ukitimize. Usipotimiza kwa wakati, unaanza kupigwa, unaanza kuharibikiwa, unaanza kutofanikiwa. Na Mungu anasema kwenye Mhubiri 5:4 mpaka 6. Mhubiri, naomba twende Mhubiri 5 mpaka 6. Mhubiri 5:4 5 nenda mpaka 6. Naomba nisikilize kwa makini sana. Inawezekana iko shida kwako ni kwa sababu ya nadhiri uliyoitamka, na leo nitakuelekeza cha kufanya, maana Mungu ametoa kibali. Eme, eme. Twende kwenye Mhubiri. Tumefika eh? Mhubiri ni karibu na Methali 5 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Naomba rudia nyuma yangu na Mungu atakubariki. 1, 2, 3, twende. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Nadhiri,
usikawie kuiondoa.
usikawie kuiondoa.
Turudie tena. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa,
usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri.
Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri.
Namba 5, twende. Ni afadhali usiweke nadhiri
Ni afadhali usiweke nadhiri
kuliko kuiweka usiiondoe.
kuliko kuiweka usiiondoe.
Namba 6, usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako,
Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako,
wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa,
wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu
kwani Mungu akukasirikie sauti yako
akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
na kuharibu kazi ya mikono yako. Inua uso wako. Ulimwengu tulio nao unaendeshwa na nadhiri. Ulimwengu wa mwili unaendeshwa na nadhiri. Ukichaguliwa na watu, ukichaguliwa hata na rais wa nchi, utakwenda mbele na kukamata kitabu kitakatifu na utaweka nadhiri kwenye kitabu kile kitakatifu. Utakishika kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu. Utatamka nadhiri mbele za Mungu. Utasema nitawatumikia wananchi kwa wema wote. Hata kama umechaguliwa na rais kutumikia wananchi, utasimama na kusema na shika Biblia hii na shika mstaafu huu, nitawatumikia. Unapotamka yale maneno, umeweka nadhiri kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Usipoitimiza ile nadhiri, inakula wewe, inakwenda na kwa watoto, inatembea. Watu wengi tunasimama tunatamka, halafu tunapotamka tunasahau. Ni hatari, maana umeongea mbele za Mungu. Na ndio maana watu wengi wanapigwa eneo hilo, kwa sababu wanafikiri alikosea kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, ninaomba sana niseme maneno haya. Dunia imefunikwa na hizi nadhiri. Wengi hatujajua madhara yake, kwa sababu unasimama na kusema, na umeambiwa Mungu hawi radhi na wapumbavu. Maisha yetu ya watu wengi tumekwama, maisha yetu ya watu wengi hayasogei, ni kwa sababu yani ulikuwa wewe mbele za Bwana ukatamka, mimi Nikipata mtoto wa kwanza nitamkabidhi madhabahuni kwa Bwana. Hatujamuona huyo mtoto umemleta kusema nilitamka hili jambo nimkabidhi. Mimi nikifaulu mtihani wa form 4 nitamtolea Bwana sadaka. Umefaulu mtihani wa form 4, halafu mama yako anasifu shule, baba yako anaisifu shule, hawajui kama tuliomba ukafaulu. Shule ile ni nzuri sana, ina walimu wazuri sana. Tuombe basi akili zihame kama kweli ina walimu wazuri. Mkumbuke Mungu aliye hai ndiye aliyetenda kwa jina la Yesu. Unasimama mbele za Mungu unasema, kama nitakapata kazi Baba, ule mshahara wangu wa kwanza nitakutolea. Sijui sasa hivi njia uliyokuwa unapita kuingia kanisani kuna geti, hatukuone na umehama toka upate kazi. Maana inakuuma ile nadhiri, unalipwa milioni 2, yani hii milioni 2 yote niitoe. Yani unakuwa mwehu pale chumbani, unakuwa mwehu unapofikiria hata kama unaoga. Ndugu zangu, hatua zako zimefungwa. Usipojua madhara ya nadhiri, madhara yake ni makubwa sana. Naomba tuangalie maandishi kidogo. Twende Zaburi 76:11 na 12. Zaburi 76:11 na 12. Naomba ufike hapo. Nisikilize vizuri leo, Mungu anataka kukuokoa. Ninaomba twende wote ufike hapo. Zaburi kila siku naisoma. Naomba twende Zaburi hiyo. Ni Zaburi kila siku naiona. Amina, amina. Zaburi 76:11 na 12. Zaburi 76 11 na 12. Imeandikwa, wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka wamletee hedaya, yeye astahilie kuogopwa. 12, yeye huzifanya nini? Huzikata roho za wakuu na kuwatisha wafalme wa dunia. Inua uso wako. Nitawatengenezea barabara. Tajitoa maji yatakuwepo mwezi wa kwanza. Na ndio maana hurudii ubunge, kwa sababu roho yako imekatwa na Mungu ulimwengu wa roho. Unapotamka unafikiri unadanganya watoto wadogo. Unawaambia, hey, nitawatengenezea barabara, nitawaletea dhahabu. Halafu nakuja kuomba tena ubunge, natamka utakatwa tu. Maana Mungu anasema utaondolewa. Anayekukata ni yeye, kwa sababu umeahidi mbele zake. Mpigie Yesu makofi. Ndugu zangu katika Kristo, ni bora kutoa ahadi mbele za Mungu, maana ukisema neno umelisema. Mimi siku moja nakwambia nilikuta ugomvi barabarani nikiwa mchungaji tu. Dada mmoja amemng'ang'ania kijana, anamwambia ni miaka 3 uliniambia utanioa, tunaondoka wote leo kwenda kwako. Yule kijana anamwambia najipanga bado, miaka 3 yote, leo naondoka na wewe. Kumbe yule dada amesikia amechumbia mtu mwingine anataka kumuoa. Akaona hapa mimi nilivumilia nikamsubiri, halafu yeye ananiletea maneno, naondoka naye leo.
Nikafika pale nikawauliza kuna nini, wakasema aliniahidi huyu. Sasa wazazi wangu wamesubiri, tumeenda naye amejitambulisha kule kwa wazazi, lakini naona anataka kuoa mtu mwingine, mimi naondoka naye leo. Kwa nini? Kuna nini? Akasema aliniwekea nadhiri huyu, vyote nikaacha, nikasema huyu atanioa. Sasa ananibadilikia, ananiambia eti nisubiri miaka 2 iwe 5. Rafiki katika Kristo, wewe binti uliyeko hapa, ukikuta uchumba wako umekwenda miaka 3, sio uchumba. Miaka 3 aliyekuchumbia yupo, hasomi shule, yupo tu, na wewe upo tu umekaa. Mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili umepita, mwaka wa tatu umepita. Unapoipenda gari ukaiona showroom, hutalala. Utakopa hata fedha kwenda kuichukua, maana umefanya nini? Umeipenda. Ukikaa naye miaka 3, hajakupenda. Mpigie Yesu makofi. Kuna swala jingine, kama anasoma sawa, anasoma yuko chuo sawa, lakini kama yupo unaye mnaonana miaka 3, hamna. Hata mimi mchungaji sikubali. Mwaka wa kwanza umepita, uwe na mama ninakupenda sana, natengeneza mambo. Mwaka wa pili umepita, nakupenda sana, naomba nivumilie tu. Mwaka wa tatu bado anakuwekea nadhiri mbele za Mungu. Kwanza Mungu atakuwa amechukia. Mpige Yesu makofi. Uchumba mwaka mmoja, ule mwaka wa pili angalau, kwa sababu unafikiri miaka 3 mnajificha wapi? Hamjaonekana. Mmeshaonekana miaka 3. Mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, mchungaji anasema miaka 3 hata iwe nadhiri mbele za Bwana, hata Bwana atachukia. Ukiona mtoto wako ana mchumba, ana miaka naye 3, ana miaka 3, ninaomba mama muombee sana huyo mtoto wako, kila akirudi mwekee mkono. Hakika ni tatizo. Nasema kama mchungaji, nimeona matatizo hayo. Tumeenda Muhimbili zaidi ya mara 6 kuwaombea wale mabinti walio chuo, kuwaombea na vijana. Ameehuka kabisa. Nilipelekwa kwa kijana ameehuka, namuulize vipi? Ameehuka, yuko Muhimbili na wanampa dawa zile nini. Tukakaa naye siku ya kwanza, baada ya siku 3 nikaenda tena. Kwenda nikaona niongee naye. Anatamka neno moja, kwa nini wanifanyia hivyo? Halafu ananyamaza, anaingiza gia zingine. Kwa nini wanifanyie hivyo? Ananyamaza, anaingiza gia zingine. Sasa nikaenda naye taratibu kurudisha zile akili zake. Ziliporudi akaniambia, mimi kila nikitumiwa lile boom langu nampa huyu dada. Yaani najinyima, nakaa ndani, siendi kokote. Halafu anakuja kuniambia eti amepata tajiri, ana maduka 4 Kariakoo. Kwa hiyo mimi basi tena haiwezekani. Nikipiga gharama haiwezekani. Ndicho hicho kilichosababisha afanye nini? Aehuke. Una miaka mingapi naye? Nina miaka 2.5 naenda 3. Bwana Yesu asifiwe. Nimetuma ujumbe kwa watoto wangu. Biblia inasema Wazee wataota ndoto, lakini vijana wataona nini? Maono. Tuambie kama umeona maono ili tukufungishe ndoa. Nilikuwa naomba twende Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 23. Ukiwa kijana ukisema nimekuja mchungaji, usiote ndoto, wewe tuletee maono tu. Nimeona maono kwa fulani mchungaji. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, tufike Kumbukumbu la Torati 23:23. Kumbukumbu la Torati 23:23. Naomba kila mmoja afike tafadhali. Kumbukumbu la Torati 23:23. Na tutasoma kwa upole wote pamoja. Naomba mwenye maiki utatoa sauti, nataka iende mpaka nje. Kumbukumbu la Torati 23:23. Tutasoma wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende.
Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya.
Turudie tena hapo.
Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya. Kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako.
Ndio.
Ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako.
Turudie tena.
Yaliyotoka kinywani yashike kuyafanya, kwa mfano wa uliomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako.
Umetegwa kwa kinywa chako. Kumbe unakuwa uko peke yako, uwe bafuni sawa. Unakuwa uko peke yako, uwe ndani ya gari lako sawa. Uko peke yako, uko ndani ya chumba chako sawa. Lakini ukiweka nadhiri, Mungu na malaika ambaye yuko kwako amekusikia. Yaani uwe chumbani haijalishi, uwe bafuni haijalishi, yaani uwe eneo lolote, unaposema Baba, ninakuomba nikipona ugonjwa huu nitakutolea sadaka, hujatoa. Baba, ninaomba nikiolewa nitafanya jambo hili, hujafanya. Unapotendewa unasahau. Na ndio maana sielewi wanadamu tumeweka. Mimi wakati niko shule darasa la 4 nikawaza siku moja, sasa wameweka kengele, mbona zinasumbua za makanisani? Wakati mtu unajua unakwenda kanisani halafu bado kuna kengele ya nini? Kumbe tumewekewa wanadamu kusahau. Yaani kuna watu ikipigwa kengele ndio anajua niende kanisani, kama haijapigwa hata ingia kanisani. Ile kengele ni kumbukumbu kwako. Wanadamu tunasahau. Umekwama, mambo yako hayasogei. Kuna vitu huvioni na kuna vitu vinakuja ndani ya mikono yako vinaondoka kwenye mikono yako na viona, kwa sababu ya ile nadhiri uliyomwahidi Mungu. Haukuwa peke yako, alikuwepo malaika, Na Mungu aliye hai alikuona. Ndugu zangu katika Kristo, uko hapa leo, mimi ninakuona ninapoongea na kila mmoja hapa, nikikuangalia umeweka nadhiri hujaitoa, na hiyo nadhiri imeshika miguu yako, na hiyo nadhiri imeshika hatua zako. Ni bora kutosema kuliko kusema. Nitakuonyesha walioweka nadhiri hapa. Nitakuonyesha. Nitaanza na nadhiri za watoto. Yaani mtu umeahidi mtoto wangu huyu baba nikizaa ni wa kwako, lakini hata madhabahuni hujamleta. Usicheze. Baba, ninakushukuru, mshahara wangu wa kwanza nikipata kazi ninaomba nikutolee wote. Umeupata mshahara, kamekuja kale kajamaa ka sauti ya pili kanakwambia hautoshi, ukitoa utalipaje kodi ya nyumba? Ukitoa utatoa wapi nauli ya kwenda kazini? Yaani kale kajamaa ka sauti ya pili kapo. Havitatosha milele na milele, nakwambia havitakutosha. Ni hatari. Wewe umekwamishwa huko hapa, umekwama kwa sababu ya nadhiri uliyoiahidi. Uliwaambia wazazi, nikishaanza kazi nitawatoa kwenye hii nyumba. Lakini toka umeanza kazi, umeoa, umepata mawazo na mengine ya kuoa. Wazazi wamekuwa wabaya, maisha yako yamekuwa mazuri. Mzazi akija asubuhi saa 11 asubuhi kwako, mama na nyie muangalie bwana, 11 unakuja hujui kama ni nahitaji kupumzika. Mama anaguna tu. Tunakuona saizi huko mjini uko vizuri, unatia miwani, tunakuona uko vizuri, unavaa vizuri. He. Siku umefariki, siku umekufa sasa. Na sisi hatutaki tukuzike mjini, tukupeleke nyumbani. Siku moja tumeenda kuzika, tukawekwa mjini, tunaambiwa barabara mbovu sana, subirini hapa Bukoba kule. Kumbe walijenga siku hiyo hiyo chumba kimoja na sebule, ndo tukaenda. Yaani tumefika saa 2, tukapelekwa saa 11 jioni, wameshamaliza kujenga chumba kimoja na sebule. Jamaa huku ana gorofa 3, ana magari huku ya hey. Ukiliona gari lake unaogopa hata kuligusa. Nyumbani nehi. Mpigie Yesu makofi. Nitumie hiyo lugha ili uweze kuelewa. Sisemi kwa furaha, inatia uchungu. Mshirika wangu na kuona uko vizuri, unaongea kama umezaliwa juzi, yaani hakuna neno. Halafu wazazi wanateseka kule. Ni wewe uliyelogwa tu. Siku moja nikakutana na mtu mjini akaniambia twende kwa wazazi kidogo, na mimi nimefika, nina miaka 3 sijafika. Tukamkuta mama yake amebeba jembe, yani lile jembe, yani jembe lenyewe alilolibeba limemzidi umri, yani namna hii anahangaika na lile jembe. Jinsi ulivyosoma ukiwa na kaptula, mlango ule ule wa bati, mpaka umekuwa umeoa, umejenga, haujajenga nyumbani hata kuwawekea ule mlango, kutoa ule mlango wa bati uliokuwa unaingia na kaptula yako, hauwezi kutoka. Baba na mama ni Mungu wa dunia hii, usipowatunza hutatoboa.
Ninaomba twende Hesabu 20 mstari wa 25. Ninaomba leo chloroquine kunywa tu ili uweze kupona. Hesabu 20 mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 20:25. Umefika hapo? Ninaomba dada unisomee hiyo Hesabu 20:25.
Imeandikwa, uwatwae Haruni na mwanawe Eleazari, uwalete juu ya mlima wa Hori.
Ndiyo. Ninaomba tusogee kidogo Kumbukumbu la Torati 23:23.
Kumbukumbu la Torati 23:23.
Ndiyo.
Imeandikwa, yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa uliomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Amen.
Kumbe nadhiri ni nini?
Ni sadaka ya hiari
Ambayo umeahidi kwa nini?
kwa kinywa changu.
Nadhiri ni nini?
Ni sadaka ya hiari kwa kinywa changu.
Ulioahidi kwa nini? Amina, amina. Naomba sogea kidogo hapo hapo 23 tusome 21 na 22. Hapo hapo 23, sihame. Kumbukumbu la Torati tusome 21 na 22. Ehe.
Imeandikwa, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa,
Ndiyo. Ndiyo. Ikae kwenye moyo sana hilo. Ehe.
kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako.
Mwambie jirani yako, ukiweka nadhiri ni dhambi kwako, lakini ukijizuia usiweke nadhiri sio dhambi. Eh? Hebu muulize jirani yako, uliweka nadhiri? Amekwambiaje? Aliyeweka aseme ndio. Aliyeweka aseme ndio. Ninaomba Mungu atusaidie sana. Turudie hapo tena tuliposoma. Ehe, karibu dada uliyesoma.
Kumbukumbu la Torati 23:21, 22.
Ndio.
Imeandikwa, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Ndio. Ndio.
Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako.
Umeliona hilo jambo? Kwa hiyo kuna dhambi ambayo tumeibeba ni kwa sababu ya kuweka nadhiri na kutoitoa. Na Mungu akisema ni dhambi kwako, maana yake uiondoe mapema. Nimejaribu kutamka nadhiri za aina nyingi. Nimejaribu kusema nadhiri za aina nyingi. Nimesema kuna wabunge, kuna mawaziri. Hata wewe umeweka nadhiri lakini hujaiondoa. Hiyo ndo inayokukwamisha vitu vyako, na hiyo ndo inayosababisha shetani amepata mlango kwako. Ni kwa sababu ya ile nadhiri uliyoiweka kwamba nimeweka nadhiri nifanye jambo hili, na bahati mbaya hujaiondoa. Umekuwa mtego kwako.
Umekuwa mtego kwako. Unatenda mema yote, unaomba sana ndio, lakini kuna mlango wa sita wa nadhiri, shetani anaingia hapo hapo, anakutumikisha. Ulisema kwa kinywa chako, na hili ni tego kwa watu wengi kwenye vinywa vyetu, ni tego ili utamke haraka, ni tego hilo. Naomba sana Mungu atusaidie. Kwenye Biblia Takatifu twende Samueli wa kwanza 2 mstari wa 21. Kwenye Biblia Takatifu ni nani? Tuangalie walioahidi. Samueli wa kwanza 2:21. Tufike Samueli wa kwanza. Tutaanza na Samueli 1:1 mstari wa pili, alafu tutakuja Samueli 2 mstari wa 21. Tuanze na Samueli 1 mstari wa kwanza. Nisamehe kwa usumbufu kidogo, ninaomba nijenge msingi ulio bora. Naomba tusome Samueli wa kwanza 1 mstari wa kwanza. Tusomee tafadhali Samueli wa kwanza 1 mstari wa kwanza.
Imeandikwa, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Ndiyo. Ndiyo. Mungu akubariki.
Amen.
Naomba unisomee Samueli 1:2-21. Samueli wa kwanza 2:21.
Imeandikwa, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba.
Ndiyo. Naye Bwana akamwangalia nani? Hana.
Hana mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili.
Akachukua nini? Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Ninaomba kitu kimoja uelewe kwamba Samueli alikuwa ni mtoto wa nadhiri. Hana aliweka nadhiri mbele za Bwana kwamba akipata mtoto atakuwa Samueli ni mtoto wa Bwana, atakuwa ni wa madhabahuni. Kuna watu wengi tunaahidi ya kwamba Baba, ninaomba mimi nimechelewa kuzaa, nikipata mtoto nitamkabidhi madhabahuni. Hili jambo ni la muhimu sana. Mungu huwa hasahau, pamoja na kwamba wewe utasahau. Hana hapa alimleta Samueli mbele za Bwana na akamkabidhi kutimiza ile nadhiri yake. Ninaomba ili uweze kupona, leo ni siku ya kukumbuka nadhiri uliyoiweka, uiondoe. Tunakwenda, tutamwomba Bwana, tutaomba toba kwa kuchelewa kutoa nadhiri, lakini nadhiri unatakiwa kuitoa mbele zao. Tutamuomba ili afungue milango. Inawezekana umechelewa sana na milango imefungwa kwa ajili ya kutotoa hiyo. Ninaomba sana Mungu wetu unaposema jambo lolote ni wa kuogopa. Imeandikwa Isaya 66 mstari wa 2. Hebu tuangalie, muogope Mungu kwa yote unayoyafanya, unayoyatamka mbele zake. Kuna mengine atakukwamisha, hutasonga mbele. Isaya 66 na mstari wa 2. Ninaomba unisomee tafadhali.
Isaya 66 mstari wa 2.
Ndiyo.
Imeandikwa, maana mkono wangu ndiyo uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Amen.
Hebu muulize jirani yako, huwa unatetemeka unapolisikia neno la Mungu? Muulize tena, huwa unatetemeka unapolisikia neno la Mungu? Tungekuwa tunajaribu kuchagua mmoja mmoja, tungekuta watu wawili wanaotetemeka.
Yaani mwingine umeshamzoea Mungu kama rafiki yako. Nitaenda kwa kesho bwana kanisani. Mvua imenyesha sana, mimi nikatope, siwezi kwenda leo kwa mvua hii. Rafiki, Mungu haangalii mwili, haangalii sura. Mungu anaangalia moyo wako ukoje. We unaitwa ni askari wa Bwana. Askari ukimuuliza unaambiwa hana usiku wala mchana. Askari ni kusonga mbele siku zote. Kuwe kuna tope ni kusonga mbele. Kuwe kuna jambo lolote gumu anasonga mbele. Askari wa Mungu, imenyesha mvua, unakaa nyumbani kwa sababu wewe ni katope, utalowana kwa sababu wewe umeumbwa kwa udongo, utarowana. Naomba nikwambie askari, unapoitwa wewe ni askari, iwe mchana iwe usiku, mfate Bwana. Ndiye aliyekuumba, ndiye aliyekupa akili hizo, ndiye aliyekupa mawazo hayo. Mungu anaangalia moyo. Mpende Mungu kwa akili zako zote. Mpende Mungu kwa nguvu zako zote. Mpende Mungu kwa mali zako zote. Mpigie Yesu makofi. Naomba nimalizie Zaburi 103 mstari wa 3 na mpaka wa 5. Zaburi 103 3 mpaka 5. Zaburi 103 3 mpaka 5.
Imeandikwa, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Ndiyo. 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 Amina. Amina.
Amen.
Leo Mungu ameniahidi atakushibisha, atakusamehe uovu huo, lakini ondoa nadhiri. Tutakwenda kuomba toba na Mungu atatusaidia. Hebu rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimeisikia sauti yako. Baba, ninaomba leo kwa namna ya rohoni, nisamehe. Nisamehe Yesu Kristo. Nisamehe Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Baba, nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Leo naomba toba. Leo naomba toba. Yesu Kristo, niliweka nadhiri kwa kinywa changu, lakini Baba nikapita pagumu. Leo naomba toba. Nisamehe Baba kwa namna ya rohoni. Nilisema kwa kinywa changu, nilinena kwa kinywa changu. Leo ninaomba toba, ninaomba nipate kibali machoni pako ili Baba niweze kwenda. Nimekuwa mlegevu kwa sababu ya kinywa changu. Ninaomba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nisaidie Baba. Natubu leo, nimechelewa kuiondoa nadhiri. Natubu leo, nimechelewa Baba, ninaomba msamaha. Naomba msamaha kwa namna ya rohoni. Hii nadhiri imenikwamisha. Hii nadhiri inaniletea magonjwa. Hii nadhiri inasababisha nisiwe huru. Nisamehe kwa sauti ya kwanza, Yesu Kristo wa Nazareti. Nisamehe kwa sauti ya pili, Yesu Kristo wa Nazareti. Nisamehe kwa sauti ya tatu, Yesu Kristo wa Nazareti. Nisamehe kwa sauti ya nne, Yesu Kristo wa Nazareti. Nisamehe kwa sauti ya tano, Yesu Kristo wa Nazareti. Nisamehe kwa sauti ya sita, Yesu Kristo wa Nazareti. Nisamehe kwa sauti ya saba. Ninaomba Baba, nifungulie njia, fungua milango, nitaiondoa nadhiri. Amen. Mungu amekusikia. Ninaomba sana, siku ya leo ni ya pekee. Mungu ameleta somo hili. Somo letu la leo linaitwa nguvu ya nadhiri. Hii nguvu ya nadhiri, ninaomba nikwambie, Mungu atusaidie.
Tuiondoe nadhiri, tuondoe nadhiri tulizoahidi. Nilikuwa naomba sana, kuna watu ambao waliahidi kwamba nikipata mtoto wa kwanza, nikimzaa huyu mtoto nitamleta mbele za Bwana. Nilikuwa naomba kwa namna ya rohoni, hebu simama na mtoto wako uje mbele hapa, uliyekuwa umemwekea nadhiri mbele za Bwana. Simama uje hapa, uliyeweka nadhiri kwamba mtoto wangu atakuwa wa Bwana, nitampeleka kwa Bwana. Naomba umlete. Hayo magonjwa hayatamwachia, hiyo balaa na mikosa haitamwacha kwa sababu uliahidi. Njoo na mtoto wako. Ninaongea, kuna dada mmoja na wewe mama mmoja, naomba uje tu niletee huyo mtoto ambaye ulikuwa umeahidi. Fanya hivyo tu tuokoe muda. Fanya hivyo tuokoe muda. Na kusubiri, usiwazewaze, karibu. Mungu ameruhusu tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ninamwomba Bwana kuwakabidhi mbele za Bwana hawa watoto. Inawezekana matatizo wanayoyapata ni kwa sababu ya kinywa cha baba, kwa sababu ya kinywa cha mama. Mungu ananiambia kuna dada mmoja ulimwekea mtoto wako nadhiri, na mtoto wako ana miezi 6. Ana miezi 6. Kuna mdada, una watoto wawili, mtoto wa kike. Ninaomba tafadhali kama upo usimame. Ni wa kanisa hili naelekezwa. Hayupo. Tumpigie Yesu makofi. Ninaomba sana, kuna wakati Mungu anaruhusu unasema maneno kwenye kinywa, hataki yule mtu muinue. Lakini kuna wakati Mungu anaruhusu utamke na umuinue yule mtu. Ninaomba kama nitasema jambo na ukalisikia, ukapima vitu vyote ukajiona ni wewe, ninaomba sana nifate. Nifate. Siku ya Jumapili niliongea nikasema kuna mtu ana mkono wake wa kushoto sikio lake linaunguruma, lina matatizo. Alikuwa hapa hapa lakini akaogopa kusimama. Usipomwaibisha shetani wanaongeza mara 7. Nikatamka tena, kuna mdada uko hapa, lakini uwe macho sana, maana marafiki wanakupeleka kwenye pombe, na Mungu amesema utavunjika mguu. Alikuwepo hapa wakati naongea, wala hakuja, sijamuona. Mimi ni binadamu kama wewe tu. Kwa muda huu nimepata kibali cha kusimama, lakini Mungu anakutegemea na wewe utasimama. Sina akili ya kuwadanganya watu hawa, ni maprofesa, wana mambo makubwa ya kwao, lakini nasimama kwa nembo na neema ya Bwana peke yake. Mpigie Yesu. Sina uwezo wa kukuambia chochote, sina. Nasimama kwa neema ya Bwana peke yake. Kwa hiyo ninapokutamkia jambo, jitahidi tuje tulimalize, tusonge mbele. Ukifanikiwa wewe, ukapata wewe, na mimi si utanikumbuka. Mpigie Yesu makofi. Ninakuomba sana leo kanisa, unyoshe mikono kwa watu hawa. Kuna matatizo yanapatikana, kuna matatizo yapo, ni kwa sababu tuliahidi hatukufanya. Nyosha mkono wako tafadhali. Sema, Baba wa mbinguni, Tunaomba kwa ajili ya familia hizi. Tunanyosha mikono yetu. Leo tunawakabidhi kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu ya Mungu Roho Mtakatifu. Walitoa nadhiri kama Samueli alivyotolewa. Baba, tunaomba kwa neema yako, kwa jina la Yesu Kristo, watoto hawa tunawakabidhi madhabahuni, tunawakabidhi kwenye madhabahu yako ya Mungu Roho Mtakatifu. Tumenyosha mikono yetu, tunaomba baraka, tunaomba uzima, tunaomba afya zao uziguse. Na kuanzia leo natamka kwa kinywa changu, tumewakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba mgeukie hapa, sogea tu hapa, sogea hapa, njoo hapa, sogea hapa. Ninaomba tupige magoti na mimi, pigeni magoti namna hii, piga magoti, piga magoti. Mtakatifu Yehova Nisi, Mtakatifu Yehova Shalom. Leo Baba, watoto hawa tunawaleta kwenye madhabahu yako, madhabahu ya Mungu Roho Mtakatifu. Tunaomba Baba, maana wazazi walitamka kwa vinywa vyao, watoto hawa wakutumikia asubuhi, watoto hawa wakutumikia mchana, wakutumikia usiku. Kwa imani Baba, tunawakabidhi madhabahu mwako, tunaomba uwaongoze kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Turudi mbele. Haya, rudini. Mungu awabariki sana. Wapigie makofi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya pekee tunakwenda kuomba msamaha kwa Bwana. Wengi tuliahidi, wengi. Mchungaji, mbona mimi nimesahau? Si ulimwahidi dada yule utamuoa hukumuoa. Mchungaji, mimi nimesahau. Si uliahidi utapeleka kitu sehemu hujapeleka. Mchungaji, mimi ninaomba uiondoe nadhiri. Iondoe nadhiri tafadhali. Kama nilivyokuambia, ukifanikiwa wewe na mimi nimefanikiwa. Nikikuona unang'aa, uking'aa mbele za Bwana ni ushuhuda kwa wengine, ni ushuhuda kwa majirani. Fulani mbona maisha yake yamebadilika? Fulani mbona tunamuona ana furaha? Watakufuata, watakuuliza mbona una furaha? Utawaambia furaha iko kwa Bwana. Hasa sasa hivi umeahidi hujatoa chochote, Mungu amegeuza uso, na matokeo yake mpaka yule jirani ameanza kupata wasiwasi. Kanisa gani hili? Ulokole gani huu? Ninaomba sana kule nje uwe ushuhuda mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mchungaji anasema kuanzia leo, mchungaji anasema kuanzia sasa uwe ushuhuda wa kanisa la Mahanaim, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Amena, amena.